Wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu siku nyingine tena ambayo Bwana ameiweka mbele yetu ili katika yeye tupate kumtukuza na kumtumikia kwa kadiri ya neema alivyoiachilia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchelewa, chukua Biblia yako na kalamu yako. Tunalo somo letu ambalo tunaendelea nalo, tutalihitimisha kwenye Pasaka. Lina vipengele mbalimbali vya kimsingi sana ambavyo kadiri tunavyoendelea kujifunza tunapata mambo kadha wa kadha ya kutusaidia. Na siku ya leo, andika somo letu linaitwa Mdhamini Ainuaye Kisadaka. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 7 na ule mstari wa 22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Zaburi 119 mstari ule wa 122. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinione. Tumalizie Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini utakula. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Basi wakaondoka kabla ya kupambazuka, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari, kishindo cha farasi, kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa. Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Wakarudi katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu, wakaenda wakaficha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si vema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kupambazuke, madhara yatatupasa.
Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Mstari wa 17 kwa kukomboa wakati mpaka 20. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyowaambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeri na kipimo cha unga mzuri kwa shekeri, ndivyo itakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini utakula. Ikampata hivyo hivyo, kwa kuwa watu walimkanyaga langoni akafa. Inua mikono yako juu miwili. Baba mtakatifu uliyemdhamini, leo tunasimama tena mbele zako chini ya agano lako takatifu. Bwana Mfalme, ibada hii tunaomba utuinue. Wako watu wanataka kuinuliwa Mungu kwenye malango yao ya biashara, kwenye malango yao ya huduma, kwenye malango yao ya elimu, kwenye malango yao ya maisha. Mungu wainue. Baba Mungu uliyemdhamini, simama kwenye lango kama ulivyosimama kwenye lango la Samaria, ukainua watu waliodharauliwa wanaitwa wakoma. Bwana ukawafanya kuwa watu wa maana. Na jioni ya leo mfanye dada huyu awe wa maana. Kwenye biashara ukawe wa maana, kwenye ndoa yako ukawe wa maana, kazini kwako ukawe wa maana, kwa sababu Bwana ainuaye mdhamini wako leo anakuinua. Bwana Yesu, naiweka ibada hii mikononi mwako, nikiita uweza na nguvu kwa kila mmoja anayesikia neno hili, lifanyike faraja na uponyaji kwake. Wote tuseme amen. Andika: mdhamini ainuaye kisadaka ni udhamini afanyao Kristo Yesu kupitia sadaka azitoazo mtu wa Mungu kwa lengo la kuinuliwa. Mdhamini ainuaye kisadaka ni aina ya udhamini afanyao Yesu Kristo kupitia sadaka azitoazo mtu wa Mungu kwa lengo la kuinuliwa kiroho na kiuchumi. Maana mdhamini wetu Yesu Kristo, kazi yake mojawapo ni kuwainua wanaotaka kuinuliwa. Kazi mojawapo ya Yesu Kristo, andika, yeye kama mdhamini ainuaye ni kuwainua wanaotaka kuinuliwa. Samueli wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 6 mpaka wa 9. Bwana uua naye hufanya kuwa hai, ushusha hata kuzimu, tena uleta juu. Bwana ufukarisha mtu naye utajirisha. Bwana ushusha chini tena uinua juu. Bwana umwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Kama umeelewa sema amen. Kwa hapa tunamuona Bwana, yeye ana sifa ya kuinua. Kwa wale wote ambao tunataka tuinuliwe, ni lazima kumuomba Mungu kwenye lango lake la udhamini ili akuinue. Anapokuinua, anakuinua katika lipi?
Anasema Bwana uua naye kufanya kuwa hai. Kama uliandikiwa kufa, Mungu akuinue ukawe hai. Bwana ufukarisha mtu naye utajirisha. Wewe uliandikiwa kuwa fukara, Bwana leo akutajirisha. Unamwambia Bwana, naomba unidhamini mimi nisiwe masikini wala nisiwe fukara, bali Mungu tajirishaye nidhamini kwenye lango lako na unitajirishe. Lakini anasema Bwana uinua mnyonge. We ambaye ni mnyonge, watu wamekushusha chini. Maombi ya msingi na mojawapo mwanzo wa mwaka huu, mwambie Bwana, nitoe kwenye unyonge, niketishe mahali pa wakuu. Kwa si kila mtu aliyeandikiwa kuwa mkuu ni mkuu. Wako watu ambao wamepoteza nafasi. Lakini leo mdhamini wetu Yesu Kristo, yeye anasimama kudhamini pale unapotaka akudhamini. Kama Yesu utaki akudhamini, hawezi kukudhamini. Andika maneno hayo. Kutaka kwetu na kutenda kwetu kunatimiza kusudi la Mungu. Kwa Bwana aanzi kutenda, anaanza kuona takwa lako. Tumesoma Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 20. Mahali hapa tunaona lango la Samaria linapokea neno la udhamini. Kwa nabii mtu wa Mungu anasema kwenye lango la Samaria kesho, kesho inabeba msimu. Kesho maana yake ni msimu. Analiambia lango la Samaria, kesho kwenye lango la Samaria patauzwa unga, patapatikana chakula, itafanyika biashara na hali ya njaa itaondoka. Ili Mungu akuinue, lazima kuwepo neno ambalo Bwana ataliangalia ili apate kukuinua. Yeremia 1:12. Baba, mama, uwe na neno ambalo Bwana analiangalia. Kwa Bwana aangalii shida zako, Bwana aangalii njaa yako, Bwana aangalii tabu zako, Bwana analiangalia neno lako, neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo si kila mwenye shida, shida yake inatatuliwa, na sio kila mgonjwa anapona, na sio kila maskini anainuliwa, bali wale wenye neno la kuwainua. Narudia tena, kuna watu amlitafuti neno. Unafikiria ukiwa Mkristo kaokoka kakaa Mungu atakuinua. Si kweli. Kinachofanya mtu ainuliwe ni neno. Bwana analiangalia neno kwenye lango la Samaria. Bwana analiangalia neno kwenye familia yako. Bwana analiangalia neno kwenye maisha yako. Kuna neno gani ambalo Bwana amelileta kwako? Jioni ya leo tafuta neno. Bwana ametupa neno, tafuta neno. Andika pointi inayofuata. Bwana aliudhamini mfumo unaoitwa wakoma wanne. Hawa wakoma wanne ni watu wanaoishi kwenye maisha yanaitwa ukoma. Kwa hiyo ukoma ni aina ya maisha yanayofunga mtu asiende inavyotakiwa kwenda, asifanye anachotakiwa kufanya, kwa sababu yupo kwenye mfumo unaitwa ukoma. Bwana akashuka kwa wale wakoma wanne ili awatumie kuondoa mfumo njaa kwenye lango la Samaria. Bwana akaudhamini mfumo. Kwa Bwana akaiachilia nguvu yake. Na jioni ya leo Mungu anakwenda kuiachilia nguvu yake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mdhamini wetu anayo nguvu. Yesu ndiye mdhamini wa agano. Kwa Biblia inasema utake nguvu zake. Ukitaka Mungu akudhamini kwa kuinua, Zitake nguvu zake ziinuazo wale anaowadhamini. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11, mtake Bwana na nguvu zake. Kwa kama unataka Yesu Kristo awe mdhamini wako, nimesema jambo la kwanza uwe na neno kwenye lango lako. Lakini jambo la pili, taka nguvu zake. Unaweza ukawa na Yesu mwenye nguvu, lakini hauziamini nguvu zake. Matokeo yake utapoteza kesho yako kwa sababu ya kutokutaka nguvu zake. Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39 hadi wa 47. Yesu anakwenda kwenye maombi. Kabla hajabeba msalaba, anamwambia Bwana amdhamini. Akamwambia Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Luka sura 22 mstari wa 39 hadi wa 47. Andika. Biblia inaeleza mahali pale Bwana akamtia nguvu. Yesu anatiwa nguvu ili akabebe msalaba. Lakini angalia pale pale wanafunzi wake Yesu hawakutiwa nguvu. Walikuwa kwenye maombi pamoja. Yesu anaomba, wao wamelala. Kuhudhuria ibada bila kumuomba Mungu akudhamini kwa kutia nguvu, utaondoka bila nguvu. Hawa wanafunzi wakalala. Angalia kilichotokea. Saa ya Yesu kukamatwa, Yesu anawauliza wakamataji, ni nani mnayemtafuta? Biblia inasema wale askari wakaanguka. Kilichowaangusha nini? Ni nguvu ya Mungu. Lakini wale wanafunzi wa Yesu, mmoja akachukua upanga akakata sikio la mfanyakazi wa kuhani mkuu. Yesu akaliokota lile sikio akalirudisha. Ninachokifundisha utakielewa. Mdhamini anazo nguvu. Ili ziwe zako uzitumie, lazima kwanza uzitake. La sivyo utatumia mapanga, la sivyo utatumia maneno, la sivyo utatumia nguvu za mwili na utadhurika. Wakorinto wa pili sura ya 10:3-4. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Somo letu hili lina malengo makubwa matatu. Andika lengo la kwanza. Lengo la kwanza, ujue na utambue mdhamini wako kiagano. Anainua kiroho, anainua kichumi, ili afanye imara agano lake kwako. Twende Waebrania sura ile ya 7 mstari wa 22. Basi kwa kadiri hii, ule mstari wa 22, Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Ujue na utambue mdhamini wako kiagano, anainua kiroho, anainua kiuchumi, ili ufanye naye agano kwa sadaka. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 18. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndiyo ulionipa utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Mdhamini anapokudhamini, andika, analiangalia neno lake, analiangalia agano lake, ili apate kukuinua, ili apate kukupa nguvu zitakazosababisha wewe ufaidike na udhamini wake kiroho na kiuchumi. Kwa hapa nawaambia wana wa Israeli, msije mkasema ni kwa nguvu zetu. Maana yake kuna watu wenye kiburi ambao wanafikiria maisha walionayo ni kwa sababu wanajua moja mbili.
Daudi anasema Zaburi 119 mstari wa 122, Bwana uwe mdhamini wangu, Bwana uwe mdhamini wangu nipate mema, wenye kiburi wasije kunishinda. Kwa baba mama, jioni ya leo kuna mdhamini ambaye anataka umwelewe kwenye lango la udhamini ili apate kukuinua. Lengo la pili la somo letu, umtumie mdhamini ainuaye apate kukuinua kwenye malango yako yaliyobeba fursa zako za kiroho na fursa zako za kiuchumi. Twende Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Elisha anawaambia mdhamini, anakwenda kuwadhamini, na kesho yenu haitakuwa na njaa kama leo. Nami nakuombea leo kesho yako isiwe na njaa kama leo. Mungu akupe chakula kwenye lango lako. Biblia inasema alikuwepo mtu mjeuri, akakashifu yale maneno, akasema haiwezekani. Baba, mama, nataka nikutie moyo. Kuna watu wanaamini haiwezekani kwako, lakini nataka nikuambie yote yanawezekana kwake aaminie. Warumi 10:11. Bwana anasema wale waaminio hawatatayarika. Kwa sababu umemwamini Bwana, wewe hautatayarika. Mdhamini wako hahitaji wajomba, mashangazi wakuunge mkono. Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Simama na neno kwenye lango lako, mdhamini wako anakuinua. Zaburi 20:3-4. Bwana azikumbuke sadaka zako. Sadaka hizi zikiwa wapi? Kwenye lango lako la Samaria, kwenye lango lako la biashara, kwenye lango lako la ndoa, kwenye lango lako la elimu, kwenye lango lako la kazi. Weka sadaka ili Mungu azionapo sadaka ashuke kutimiza matakwa yako. Zaburi 20:3-4. Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana azitakabari zabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako, kesho chakula kwenye lango la Samaria kiuzwe kwa robo shekeli. Kwa andika namna hii ili Mungu akuinue. Lazima kuwepo sadaka langoni. Sadaka ni kiunganishi kinachounganisha hitaji lako na Mungu. Unaweka sadaka kwenye lango lako. Linaweza kuwa lango la biashara, lango la ofisi, lango la elimu, mahali ambako fursa zako za kiroho na kiuchumi zinapatikana. Weka sadaka. Haitangulii kazi, inatangulia sadaka. Haitangulii biashara, inatangulia sadaka. Kilichotangulia kimekutangulia. Kwa hiyo haitangulii biashara, haitangulii kazi, haitangulii kulima, haitangulii kufuga, inatangulia sadaka. Ayubu 41:11. Ni nani aliyetangulia kunipa ili mimi Mungu nimlipe? Kwa kama unataka kulipwa, tangulia kuweka sadaka ya udhamini kwenye malango yako. Nani aliyetangulia kunipa? Kosa kubwa la watu wa Mungu ni kuanza kufanya kazi bila mdhamini. Zaburi 119 mstari wa 122. Ee Bwana uwe mdhamini wangu, Bwana uwe mdhamini wangu, ili nipate mema. Kwa mema yanapatikana chini ya udhamini. Ukikataa Yesu kuwa mdhamini wako, huwezi kupata mema aliyoyabeba Yesu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni mfumo uliobeba aina ya maisha Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 31 hadi wa 34, Yesu anasema msiogope enyi kundi dogo, maana Bwana amekusudia kuwapa ufalme. Kauzeni mlivyotaka. Jiwekeeni akiba, jiwekeeni akiba, jiwekeeni akiba, jiwekeeni dhamana. Maana sadaka zenu zilipo ndipo na baraka zenu zilipo. Sadaka zenu zilipo ndipo na udhamini wenu ulipo. Ukikataa kufanya hivyo, tafuta mfumo mwingine ukusaidie. Nani aliyetangulia kunipa? Lengo la tatu la somo, andika. Utoe sadaka kwa imani kwa mdhamini wako Yesu Kristo, ili akudhamini kwenye mfumo wa soko, kuondoa mazuio yanayolenga kukukwamisha kiuchumi. Utoe sadaka kwa imani, unaitoa kwa mdhamini, unamwambia Bwana nidhamini, naenda kwenye biashara, naenda kwenye kazi, naenda kutafuta riziki, Mungu nidhamini. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza, rudi hapo uone. Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo sahihi kipimo cha unga mzuri kitauzwa, kitauzwa, kitauzwa. Hilo ni soko. Soko ni nini? Andika. Soko ni eneo, na hilo eneo lipo kiroho kabla ya kuwa soko. Kwenye soko kuna mifumo miwili, kuna mfumo wa kuuza na kuna mfumo wa kununua. Hapa kwenye lango la Samaria kuna waliokuwa wanauza unga na kuna waliokuwa wananunua unga. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza, kesho unga utauzwa. Kuna mnunuzi hapo na muuzaji. Maana yake watu wa Samaria walikuwa na fedha lakini hawakuwa na cha kununua. Kama hakuna cha kuuza, hakuna cha kununua. Na kama hakuna cha kununua, hakuna cha kuuza. Kwa kwenye ulimwengu wa roho hutauza wala kununua mpaka uwe na mdhamini anayekudhamini kwenye mfumo wa soko. Kwa hiyo ukitaka kuinuliwa kiuchumi, ombea soko kabla ya kuombea bidhaa yako unayotaka kuuza ama unayotaka kununua. Ombea soko liwepo. Soko lako likifungwa kiroho, hutaweza kununua wala hutaweza kununua, hutaweza kuuza wala hutaweza kununua, kwa sababu soko lako limefungwa. Twende Ufunuo 18:11. Ufunuo 18:11. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kuomboleza, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Hawa ni wafanyabiashara katika nchi. Inawezekana hata wewe ni mfanyabiashara, hata wewe ni mfanyabiashara, lakini Biblia inasema wafanyabiashara hawa walikuwa wanalia si kwa sababu hawana cha kuuza, hawana wanunuzi. Bidhaa wanayo haina soko, huduma unayo haina kibali, elimu unayo huna kazi. Si kila aliyeenda sokoni anauza na kununua. Andika maneno haya yakusaidie. Wewe ni fundi cherehani, usianze kuombea nguo unazoshona, ombea soko. Wewe ni mpika chapati, usianze kuombea chapati, ombea soko la wala chapati. Lakini leo mimi na wewe tunaweka mikono kwenye chapati, kwenye mandazi, kwenye maduka. Soko lipo. Ufunuo 18:11, wafanya biashara wanaomboleza. Leo tuna wafanya biashara mnalia, duka lipo, hakuna anayeingia. Sababu hujaombea soko. Ombea soko ili Bwana akupe wateja. Ombea soko ili Bwana akupe watu wa kununua ama wa kuwauzia kile unachouza. Bwana, uwe mdhamini wangu kwenye nini? Kwenye soko. Zaburi 119 mstari wa 122, ombea soko.
Bwana anasema mnaomba mpati kwa sababu mnaomba vibaya. Unapika chakula, wewe ni mamalishe. Kazi yako naweka mikono kwenye mapilau, kwenye manyamanyama na michuzi michuzi unaombea. Bwana anasema kabla hujaombea michuzi yako, hujaombea manyamanyama yako hayo, ombea soko la waraji. Wafanya biashara wanaomboleza si kwa ajili ya bidhaa zao, bali kwa ajili ya soko hakuna. Kama hakuna soko, ufanya biashara wako unakuwa useless. Andika pointi nyingine ya kiroho. Soko, andika, haliendeshwi na bidhaa, haliendeshwi na malighafi zilizopo sokoni, bali linaendeshwa na mfumo wa kiroho. Soko haliendeshwi na nazi unazouza. Soko haliendeshwi na hicho unachokiuza. Soko linaendeshwa na mfumo wa kiroho. Lazima utambue hivyo na uombee soko kabla ya kuombea bidhaa unayopeleka sokoni. Ombea soko, ombea mfumo wa kuuza na kununua uwe upande wako. Ombea mfumo wa kununua na kuuza uwe upande wako. Leo watu wengi wa Mungu hatuna fedha kwa sababu adui amewahi sokoni akafunga soko. Leo kwenye ibada hii Bwana ameniambia anataka akuinue kwenye soko lako. Kwa hiyo leo umuombe mdhamini akudhamini kwenye mfumo wa soko, ili wachawi na waganga wanaotegemea mifumo ya kiroho kuwasaidia wasikuroge wewe. Katika ulimwengu wa roho kuna udhamini wa aina mbili, andika. Kuna udhamini wa kiroho unaotegemea nguvu za kiroho, zinaitwa nguvu za shetani. Wako wafanya biashara wanaotegemea nguvu za kishetani kufanikisha biashara zao. Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wako wafanya kazi, wako wafanya biashara waliokamata soko la kuuza na kununua kwa kutegemea ndumba. Twende Ufunuo 18 ule mstari wa kwanza hadi wa 3. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akasema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo kwa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Wafanya biashara ndani ya nchi hii, ndani ya mji huu wa Babeli, walitegemea kiburi cha shetani. Kwa leo usije ukajichanganya ukafikiria wafanya biashara wanaotegemea nguvu za giza hawapo. Wapo. Kwa unapoenda sokoni, fahamu mapambano yako ya kisoko yanapambana na nguvu za giza. Unapambana na watu wenye kiburi wanaotegemea majini, wanaotegemea mizimu kukudhibiti wewe usipenye. Mambo ya Walawi 17:7 anasema sisi tulioamini hatutatoa tena sadaka zetu kwa majini. Kwa hiyo kuna watu wanayapa majini sadaka. We sadaka yako unampa nani? Wafanya biashara wamepata mali kwa kiburi cha shetani, kwa kiburi cha majini, kwa kiburi cha mazimu. Wewe uliyeokoka unamtegemea nani? Unakwenda sokoni, unawekaweka bidhaa pale kimzamzaa, unaanzisha mradi kimzamzaa, wenzako wanamdhamini. We mdhamini wako ni nani? Wenzako wanampa sadaka, we mdhamini wako ni nani? Bwana ili akuinue Lazima umfanye awe mdhamini wako kwa sadaka. Nimetaja katika ulimwengu wa roho kuna wadhamini wa aina mbili. Nimetaja udhamini wa giza, umeuona. Udhamini wa pili ni udhamini wa kimungu. Udhamini wa kimungu upo kiagano. Tuanze na Kumbukumbu la Torati 8 17 na 18 mistari. Anasema hapo usiseme, ni katazo. Usije ukasema moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Kwa hapa tunaona matajiri wanatajwa. Utajiri ni mfumo unaomfanya mtu kuwa tajiri, na umaskini ni mfumo unaomfanya mtu kuwa maskini. Ndio maana Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9, Yesu amefanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa unaposoma Waebrania 7:22, Biblia inasema Yesu ni mdhamini, katudhamini kwenye lango la umaskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa leo tunapotaka Mungu atuinue sokoni kwenye mfumo wa kuuza na kununua, ni lazima utambue moyoni mwako mfanyabiashara, ni lazima utambue moyoni mwako mkulima na mfugaji, kwamba si kwa mkono wako bali kwa mkono wa Bwana. Kwa anasema usiseme. Kuna watu mnasema, usije ukasema moyoni mwako, maana yako ukainuka ukatukuka ukawa na kiburi kwamba huhitaji Mungu kusaidia, unainuka tu kwa sababu unafikiria kwamba utaenda. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 ule mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa kuwa Mungu ndiye aliye hakimu. Kwa hapa Biblia inasema wacha Mungu. Kwa kama unamcha Mungu, fanya agano naye ili Bwana awe mdhamini wako. Bwana aliyedhamini wakoma leo anaweza kuwa mdhamini wako ukitaka. Na ibada ya leo mdhamini yupo. Anataka ayainue maisha yako, anataka ainue maisha yako ya kiroho na kiuchumi chini ya agano lake. Utauliza mchungaji, mimi nimeokoka tayari, kwa habari ya mdhamini na mdhamini, kuna haja gani ya kutoa sadaka kwa mdhamini? Twende Waebrania 11:4. Biblia inasema kwa imani, dada kwa imani, baba kwa imani, mfanya biashara kwa imani. Habili alimtolea Mungu sadaka. Kwa kilichotangulia sio sadaka, ilitangulia imani. Kwa imani, alikuwa na imani. Inawezekana dada, kaka, unayo imani. Hatuanzi kutoa sadaka, tunaanza kumwamini yule uliyemwamini kwenye nafasi ya udhamini. Anataka sadaka kwako, kwa sababu sadaka ya asiyeamini ni chukizo mbele za Mungu. Kwa si kila sadaka inapokelewa. Sadaka inayopokelewa ni ile inayotolewa kwa imani. Kwa kama hauna imani katika sadaka unayotakiwa kutoa, usitoe, wala una haja ya kugombana na watu. Lakini hapa kwa imani, Habili alikuwa na imani akatoa sadaka kwa imani. Kaini alikuwa na imani, hakutoa sadaka. Ubora wa sadaka ya Habili na Kaini, tofauti yake nini? Ni imani ya kutoa sadaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4, andika. Ubora wa sadaka yako unategemea imani yako, si kwa ajili ya wingi wa sadaka ama uchache wa sadaka. Ubora ni kipimo. Kwa sio kila sadaka inapokelewa. Sadaka inapimwa kwa kipimo cha imani. Walikwenda Kaini na ndugu yake madhabahuni kutoa sadaka, moja ikakubalika, moja ikakataliwa.
Tofauti yao si sadaka, tofauti yao ni imani ya kutoa sadaka. Kuna watu kwenye kanisa wanatoa sadaka za bora liende, lakini kuna watu kwenye kanisa wanatoa sadaka kwa imani. Ni watu wawili tofauti. Wale wa bora liende watapokea bora liende. Wale wanaotoa kwa imani sadaka zao zinanena mbele za Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka ya Abili, andika, aliyoitoa mbele za Bwana kwa ajili ya udhamini, hiyo sadaka ilimpa sauti ya kimungu. Hakutoa sadaka bila sababu, alitoa sadaka impe sauti. Na leo Bwana akupe sauti kwenye soko lako, akupe sauti kwenye biashara yako, akupe sauti kazini kwako, kwa sababu yeye akiwa mdhamini wako hakuna atakayekuwa juu yako. Usisome ukaishia hapo. Lengo la sadaka ya Abili, andika, ni kumpa sauti ya udhamini. Sio kila aliye na sauti anasikika. Ukitaka Bwana akusikizishe, atakusikizisha. Unaenda kuhutubia, weka sadaka. Unaenda kuongea na watu, toa sadaka. Niliwahi kutana na mzee mmoja miaka ya zamani, alikuwa ni mwanasheria. Nikatumwa kwake asubuhi asubuhi na mapema. Mke wake akaniambia huwezi kuongea na baba asubuhi mpaka afike mahakamani. Kumbe yule mzee akiamka asubuhi anaweka dawa mdomoni. Kule anakotoka mpaka anafika mahakamani haongei na mtu wala salimii. Ana mdhamini wake yuko mdomoni. Ili aweze kushinda washindani wake mahakamani, ana mdhamini wake anakaa mdomoni mwake. Angalia Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nabii Isaya alipoteza usemi, alipoteza sauti. Bwana kitu kimoja hapa aliposhughulikia kwa nabii Isaya, alichukua kaa la moto toka kwenye madhabahu akagusa kinywa. Baba Daudi anasema maneno ya kinywa changu yapate kibali. Unaweza ukawa na maneno hayana kibali. Leo Bwana akupe usemi wenye kibali, ukubarike unakotoka, ukubarike unakoingia. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ukubarike. Kwa Isaya alipoteza usemi, alipoteza kauli. Anaongea watu wasikilize. Kwa hiyo Mkristo unapotoa sadaka ya udhamini, lazima usukumwe na imani. Bwana, nakwenda kwenye mkutano kuhubiri, naomba unidhamini kule niendako. Kuna dhambi gani pale? Nisikizishe. Kuna mhubiri mmoja alikwenda kuhubiri. Yale maeneo ni maeneo ya wachawi sana. Akapanda madhabahuni kimkwara. Aliishia kusema Bwana Yesu asifiwe basi. Mpiga gitaa anachukua gitari na umeme. Spika hizi zina umeme kila eneo. Mzee mmoja akakaa pale na mafuu ya nazi. Wamekwenda kuhubiri bila mdhamini, wakakimbizwa na wadhamini wa eneo. Kwa si kila eneo utakalo kwenda kuhubiri utahubiri, bila mdhamini utanyukwa. Ikabidi mtu mmoja mwenye hekima amwambie, sasa kwa hali hii turudi Dar es Salaam. Wakafunga vyombo wakarudi, kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Baba, mama, jiandae. Unakwenda, unataka sauti, we ni mwanakwaya, unataka sauti ya kuimba, omba, toa sadaka kwa ajili ya sauti yako ili itoe mapepo. Daudi alikuwa anaimba na kupiga gitaa, mizimu ya Sauli inaondoka. Leo tuna waimbaji hata mzimu ungekuwa umejaa namna gani hautingishiki. Lakini kuna waimbaji wanaimba na mapepo yanatoka. Kwani usijiombee wewe ukiimba mapepo yatoke? Kanisa limekuwa mahali pa kukata step tu. Biblia inasema wana wa Asafu waliimba, wana wa Asafu waliimba, wana wa Asafu waliimba, wana wa Asafu waliimba, wingu likashuka mpaka makuhani wakashindwa kuhudumu. Kwa ni lazima kama kwaya iwe na sadaka ya udhamini. Usipande kwa mazoea, unajipukutisha pukutisha tu. Wewe ni mhubiri kwa njia ya nyimbo. Lazima ujiombee, umwambie Bwana na kwenda kuhudumu, uweza wako, nguvu zako zifunike kinywa changu, napoimba mgonjwa apone. Lakini kama tunaimba kutimiza ratiba, you are most welcome. Lakini chochote ufanyacho, Habili anatoa sadaka, impe sauti tu basi.
Ndio maana Biblia inasema ingawa amekufa, sauti yake inanena. Na jioni ya leo Mungu akupe sauti ya udhamini. Aidhamini ndoa yako, aidhamini kazi yako, aidhamini biashara yako. Uwe na sauti. Ee Bwana, uwe mdhamini wangu, nipate mema, wenye kiburi wasinishinde. Ingawa Habili aliuawa na Kaini, Biblia inasema mpaka leo sadaka yake inanena. Watu wanaweza kupambana na wewe kuzima, kwamba huyu dada, huyu baba, huyu mchungaji, huyu mfanyabiashara asisikike. Wanakwenda kwa mdhamini wao, wanazima. Wakati wanahangaika, na wewe amka usiku wa manane, beba sadaka yako. Maombolezo 2:19, mwambie Mungu niinue tena. Ni kosa kutokujiombea. Ni kosa kutokujiombea. Nimesimama saa 7 usiku hapa nimeomba mpaka saa 9. Naanza kuandika toka saa 9 mpaka saa 12. Wakati umelala, mimi naongea na Mungu. Maandalio ni ya kwako. Baba, mama, kama unataka Yesu akuinue, jiandae. Yesu kabla ya kuinuliwa alijiandaa. Yesu kabla ya kuinuliwa alijiandaa. Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 47, anakwenda kwenye maombi kujiandaa. Anajiandaa kwenda kutoa sadaka. Yesu ni sadaka ya udhamini. Biblia inasema amejitoa mwenyewe nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Uandike maneno hayo. Nimekwambia Yesu kamuona kama seremala anakuwa muuza mbao kwako. Lakini hapa Yesu anajiandaa kwenda kutoa sadaka msalabani. Hakuswagwa kama ng'ombe, alikwenda mwenyewe. Biblia inasema akautoa mwili wake uuawe. Anamwambia Bwana, nipe sauti itakayo wakomboa wengi, itakayo wainua wengi, itakayoleta uzima ulimwenguni. Anakwenda kutoa sadaka, anaanza na maombi. Injili ya Luka ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, andika. Anajua yeye ni sadaka, anakwenda kuwa sadaka. Kwa hiyo lazima umuone Yesu kama mwanadamu 100% na kama Mungu 100%. Kama mwanadamu anajiandaa kwenda kutoa sadaka ya udhamini ili impe sauti kwenye mifumo yote ya kiroho. Mwisho akabeba msalaba akaenda msalabani. Wenye kudhihaki wakadhihaki, wenye kutukana wakatukana, wenye kumkana wakamkana. Lakini wengi mtasoma ile Mathayo 28, pale kwenye msalaba wake Yesu kuna watu walikiri hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Waliona nini? Sadaka msalabani. Yesu anasema katika Mathayo, katika Yohana sura ile ya 3 mstari wa 14 na wa 15, anasema mwana wa Adamu atakapoinuliwa, kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa ili amwaminie apate kuokolewa. Wale walipomuona Yesu msalabani wakasema, wale askari, wale wale waziaki, wale wale wapiga mateke, wakasema huyu ni mwana wa Mungu. Ukiweka sadaka ya udhamini itakutambulisha tu. Hata wale wasiotaka kusema habari zako watasema, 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 huyu sio kama wachawi, huyu sio kama yule, yule sio kama yule. Watatambua uwepo wako na Mungu wako. Kama unaelewa sema amina, Mungu akutambulishe. Nenda Mathayo 28 mstari wa 11 hadi 15. Walinzi waliolinda kaburi walipoona sadaka ya udhamini inainuka, haleluya, Yesu kama sadaka anatoka kaburini. Biblia inasema wakaanguka kama wafu. Inawezekana hata jioni ya leo kuna watu wanakudhibiti leo wanaenda kuanguka kama wafu. Wale walinzi walikuwepo, lengo lao Yesu asifufuke. Kuna watu wanapambana maisha yako yasiinuke, ndoa yake isiinuke. Nataka nikutie moyo kwenye ibada ya leo, wanakwenda kuwa kama wafu. Andiko yanadhihirisha waziwazi. Walipotoka mahali pale wakimbia kwenda kwa makuhani, wanasema yule mdhamini Kafufuka kama alivyosema. Na wewe leo unasemaje? Kama unataka kuinuliwa leo, sema mwenyewe unachotaka. Mwambie Bwana, nataka kuinuliwa. Akafufuka kama alivyosema, sio wao waliosema. Akainuka. Wanasema kafufuka kama alivyosema. Kuinuliwa kwako kupo kwenye kinywa chako. Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana azitakabari dhabihu zako. Na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Ni nini? Kama hauna haja ya kuinuliwa, hakuna atakaye kuinua. Biblia inasema Bwana huinua na Bwana hushusha. Ukimuomba Mungu akushusha na kushusha. Tumesoma Samueli wa pili, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9. Mungu anashusha na Mungu anainua. Chagua ukaa upande gani. Kwa Yesu alipoinuliwa, wale wale waliotangaza msiba wakatangaza kufufuka. Leo wewe unasemaje? Yesu ni mdhamini wako eneo lipi? Kama unataka kufa unanyamaza. Kukataa kuomba, kukataa kumuita mdhamini ni kuchagua kufa kabla hujafa. Kuna watu mmetangaziwa kufa. Bwana anasema lile agano mlilofanya na kuzimu halitasimama. Yule yule aliyetangaza msiba leo anakamatwa atangaze ushindi wako. Mdhamini anapokuinua, usiogope kuinuliwa. Unaposhushwa omba Mungu akuinue. Esta 3:13. Hamani alitangaza kufa kwa Wayahudi. Esta sura ya 4 wakatangaza kuinuliwa kwa Wayahudi wenyewe wakajitangazia. Kitabu cha Mithali 18:25. Kristo anapokuwa mdhamini wako atawang'oa watesi wako. Ukitaka Mungu akuinue kwenye maisha yako ya kiroho na kiuchumi, jifunze kwa Nuhu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15 hadi 22. Mzee Nuhu alipotoka ndani ya safina, Bwana akafanya agano na Nuhu. Bwana akamwambia, naweka agano, sitagharikisha tena mwanadamu. Hayo maneno aliyatamka Bwana wakati sadaka inatolewa. Biblia inasema Mungu aliposikia harufu ya wale sadaka aliyowatoa Nuhu kabla hajaanza kulima. Kumbuka kipindi cha Nuhu, nchi yote, dunia yote iligharikishwa. Kwa hakuna kilichosalia. Maana yake ni sawasawa na mtu ambaye amepoteza mfumo wake wa maisha. Na leo uko hapa unataka uanze upya. Usitembee na historia ya zamani, tembea na Mungu anachokusemesha leo. Inawezekana ulikuwa na biashara haipo. Inawezekana ulikuwa na maisha hayapo. Anza upya. Nuhu alipotoka katika gharika, alianza kutoa sadaka ya udhamini. Na wewe naongea na wewe, Bwana ameniambia yuko mtu anataka muinue, lakini aanze kuweka agano naye. Kwa hali ya kawaida Nuhu angeanza kufuga. Kwa hali ya kawaida Nuhu angeanza kulima, lakini alimi, anaweka sadaka. Baada ya kuweka sadaka, Mungu akaweka agano. Ni sadaka ya nini mchungaji? Sadaka ya Nuhu, andika, ni sadaka ya mbegu inayoleta Mungu kwenye mfumo wa uzalishaji. Kumbuka, hana shamba tena, hana chochote tena, hana wanyama, alionao ni wa mbegu kwenye safina. Kumbuka Nuhu aliingia na mbegu kwenye safina, mnakumbuka? Maana yake aliingia na mtaji. Inawezekana una mtaji lakini hujui ufanye nini. Kuwa na mtaji sio kujua cha kufanya. Unaweza ukawa na mbegu na hujui uzifanyeje. Usifanye biashara kwa sababu una mtaji, fanya biashara kwa sababu unamdhamini. Kwa hiyo Nuhu anatoka, anatoa sadaka ya mbegu. Zile mbegu alizokuwa amepewa ndani ya safina yake akatoa. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 11, Biblia inasema yeye atupaye mbegu za kupanda. Kwa Bwana anatupa chakula na ndani ya chakula anatupa mbegu. Kwa wewe mpendwa, usile chakula ukala na mbegu. Maana yake usile mapato pamoja na mtaji. Mfanya biashara anayetaka kufanikiwa, uheshimu mtaji.
Lakini leo tuna watu, Mungu anatupa mbegu ni mishahara, tunakula yote mpaka inaisha. Ukiona napata mshahara wote na ukamato na ufyeka wote kwenye sufuria la nyama na pilau, jua hujaanza maisha. Hagai sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7, kuna mfuko uliotoboka. Si haina maana ya mfuko, tumbo lako. Kwa ukiona unapata mshahara, unapata mapato, unakula yanaisha, ndo unaanza upya, una matatizo kwenye mfumo wako wa soko. Ni lazima kila mmoja uheshimu mbegu. Mbegu ndiye inayobeba kesho yako, andika. Mbegu ndiye inayobeba uchumi wako wa kesho. Umewekeza ukapata faida, kwenye faida kuna mbegu. Watu hawali mbegu, ila wanatolea sadaka mbegu. Na kwa nini tuitolee sadaka mbegu? Yoeli 1:17 anasema mbegu imefia kwenye madongo, mtaji umefia sokoni. Ili mtaji wako usife,